Karibu sana kwenye Chapa za Leo, tuweze kuangalia kile ambacho kimechapishwa kwenye magazeti ya leo, au sio?
Ndivyo kabisa. Tuangalie chapa zao zinasema nini, ikiwa ni Mei 6 mwaka huu 2021. Utapata kupitia chapa mbalimbali leo Alhamisi.
Ndio.
Kesho Ijumaa.
Nasubiri Ijumaa eh? Haya bwana, mimi nasubiri Jumamosi.
Nasubiri Jumamosi, sio Ijumaa.
Jumamosi ni mbugi ya dabi ya Kariakoo ambayo watu wanaisubiri, lakini tunasubiri pia kile kitabu cha Mzee Mwinyi cha maisha yake na nini, Mzee Ruksa.
Mzee Ruksa.
Haya.
Tuanzie na hili
Taifa Leo, gazeti hili la Kenya wenyewe wanaandika Suluhu aingiza Uhuru box.
Boksi.
Haya bwana, unajua vichwa vya habari vya gazeti ya Kenya sio mchezo. Covid, virusi vya India sasa vyatua Kenya.
Lakini hili katika habari kuu inaeleza Rais Kenyatta alegeza masharti ya Watanzania kufanya biashara. Sasa ameandika hapa Kenya kwa sababu ni gazeti la Kenya.
Ndio.
Kwa hiyo tutasema kule Kenya.
Ndio.
Kenyatta amelegeza masharti. Bila shaka basi ndio hicho kichwa cha habari ambacho kinaeleza kuhusiana na Suluhu.
Suluhu aingiza Uhuru box. Sema kitu na box. Haya bwana. Mazungumzo yamefanyika lakini huyu anapata na huyu anapata. Ndivyo mahusiano baina ya nchi yanavyokuwa. Na habari nyingine hapo inasomeka, tuangalie ile ambayo inamuhusu Rais Samia Suluhu Hassan ama inahusu Tanzania kwa ujumla. Lakini kuna habari nyingine inasema wakulima waeleza mbinu wanazotumia kufanikisha kilimo chao, miongoni mwa vitu ambavyo pia utavipata hapo baada ya kuangalia gazeti la Taifa Leo, gazeti la nchini Kenya, ambako Rais Samia Suluhu Hassan alikuwa na ziara ya siku mbili, siku mbili za moto, siku mbili zenye mengi, shughuli za hapa na pale zikifanyika, mengi yakikubaliwa, majukumu pia makubaliano pia yakitiliwa saini.
La nchini Kenya. Yakifanyika.
Naam.
Naam, ndio gazeti la Taifa Leo likisema hivyo. Turejee sasa hapa nyumbani ambapo tunaangazia gazeti la Mwananchi kubwa, funga kazi ya Samia, ndivyo inavyosema hivyo. Siku mbili tu Kenya zabadili mwelekeo, fursa mpya za wagusa wengi, vikwazo mipakani kumalizwa, na Kenyatta aagiza Watanzania wasisumbuliwe, mahindi yaingie.
Haya bwana, Tanzania wasisumbuliwe, mahindi sasa yaingie.
Yaingie, na amempa waziri wiki mbili kushughulikia swala hilo.
Ndio. Kwamba bana watu wa kule Holili, wapi Taveta, Namanga, basi waweze kupeleka mahindi yao kule waweze kuuza, kwa sababu imefikia hatua wengine wanauza debe moja hadi 3,000. Ni kwa sababu mahindi yamekuwa mengi, alafu soko imekuwa ni gumu kweli kweli.
Yamekuwa mengi.
Kwa hiyo ni neema kwa Watanzania, hasa wale wafanyabiashara wa mahindi.
Na inaeleza pia Rais Samia Kenyatta walivyofungua milango 1, 2, 3, 4 yote yakielezewa hapo kwa undani zaidi utaipata hapo katika gazeti hili la Mwananchi.
Simulizi ya tanda kifo cha mmiliki wa Hotel Golden Rose, Simanzi, kumradhi, Simanzi ya tanda kifo cha mmiliki wa hoteli Golden Rose, mabasi ya KBC.
Simanzi.
Teddy Mapunda aacha simanzi kwa wanahabari. Alikuwa afisa habari, afisa mawasiliano wa kampuni ya Serengeti. Teddy Mapunda, moja ya taarifa ambazo zimekuwa za huzuni kweli kweli, kwa sababu alikuwa mdau pia wa masuala ya habari, alikuwa mdau pia wa masuala ya michezo. Kwa hiyo ni moja ya taarifa ambazo pia zimekuwa kubwa sana huko mtandaoni. Mahalu alivyoachiwa huru Ndugai,
Ndugu wa mwaga chozi.
ndugu wa mwaga chozi, sio Ndugai, ndugu wa mwaga chozi. Ndivyo ambavyo linaandika gazeti la Mwananchi. Na tukiachana na hilo sasa, tuangalie gazeti lingine tuweze kuona ni kitu gani ambacho kimeandikwa.
Kutoka Mwananchi tuangalie lingine, licha ya pia kuwa Mwananchi imegusia masuala ya mfumo wa elimu nchini watikisa bungeni. Na Nipashe inaandika mahindi ruksa Kenya. Ni yaliyokwama mpakani, Kenyatta ataka yaondolewe mara moja, Rais Samia asema uhasama sasa basi. Ndio habari kuu hiyo katika Nipashe.
Haya bwana, hapo habari picha ikionyesha akiwa analihutubia bunge, bunge la Seneti pamoja na bunge la kitaifa, yote yakiwa yameungana. Maspika wote wawili wakimkaribisha Na akasema amefurahishwa sana na namna ambavyo wameanza kutumia Kiswahili. Japo Spika Justin Muturi yeye kidogo bado alikuwa anatumia Kiingereza, lakini mwenzake Kenneth Lusaka yeye alikuwa anapiga Kiswahili japo alikuwa anachapia chapia kidogo, lakini kidogo kidogo.
Na Mama Samia Suluhu Hassan naye katika hotuba yake miongoni mwa vitu alivyovigusia ni pamoja na hilo la kufurahishwa, na akasema bwana, Kiswahili cha kule kinamfurahisha sana, Kina vionjo vyake, kwa sababu hata yeye pia ni mdau wa kusikiliza bunge la kule Kenya.
Kina vionjo vyake. Haya bwana, NHIF yatekeleza agizo la rais. Tataona zaidi hapo majibu ya DNA. Padri aliyeshtakiwa kubaka sasa yako tayari. Kwenda kupima pata vipimo, sasa majibu yako yako tayari, uchukue. Alafu kute ni majibu ya jambo ambalo lilikuwa lina utata hivi. Kwa hapo unakuwa
Unasema kiroho papo.
Kiroho papo. Kinagonga afu kinarudi, gonga kinarudi.
Haya.
Haya bwana. Ndivyo ambavyo linaandika Nipashe na mahindi ruksa Kenya ndio habari yao kubwa. LHRC yapendekeza mchakato mabadiliko ya sheria kandamizi. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimetoa mapendekezo yake hayo. Ndio kazi ambayo wanaifanya kujaribu kuhakikisha kwamba wanahamasisha sheria zile kandamizi ziweze kufutwa
Na kufanyika mabadiliko. Nipashe inaandika hivyo. Tugeukie sasa chapa nyingine leo Mei 6, ikiwa tunaangalia ikiwa inasema nini ama inaeleza nini hii leo tutaiona hapa. Na tunaangalia Majira kubwa. Majira inasema Samia atema cheche kwa wabunge Kenya, awashukia wenye mioyo ya choyo, maono mafupi na akili mbovu. Ni wale wanaoamini nchi hizo zinaweza kuendelea kwa kuiunganisha, kuiangusha nyingine. Haya.
Haya bana. Zipo habari nyingine. Samia atema cheche kwa bunge, ndio hiyo ambayo ulikuwa unaisema. Kweli imetema cheche.
Kuna baadhi ya wabunge wanaamini kwamba kuendelea kwa taifa ni kwa kuangusha lingine.
Wakati Rais Kikwete anaondoka madarakani alisema naondoka mie, kinakuja chuma hichi na kimeanza kutema cheche. Angekuwepo sasa Rais Magufuli kwenye kumkabidhi, sijui angesemaje, lakini mama ametema cheche jana kweli kweli. Kwa tunaangalia hotuba yake mwanzo mwisho,
Mwamwi.
Mwamwi, namna ambavyo alikuwa anapiga nondo zile kila mahali akiwa anagusa, lakini hasa akiwa anazungumzia uhusiano wa Kenya na Tanzania, jinsi ambavyo ni muhimu kwa uhusiano huu kuendelea kuimarika na kuendelea kustawi. Haya bana.
Haya, Majira inasema hivyo, anaendelea mshindwe nyinyi. TANESCO yasaidia vifaa tiba hospitali ya Bombo. Mifugo yote kuuzwa kwa kupimwa uzito. Kortini akidaiwa kufanya mapenzi na mtoto wake.
Ese. Amepata wapi huo ujasiri? Unajua kuna vitu vingine bana, unajiuliza ujasiri huo unapatikana wapi? Lakini wanasema mtu akipelekwa mahakamani atuongei sana kwa sababu hawezi kuhesabika kama amekosa mpaka pale mahakama
itakapothibitisha na kuamua hivyo.
Lakini kama itakuwa hivyo basi tutapata cha kusema.
Haya, kesi wafuasi Chadema kuvamia gereza ya futwa. Ndivyo inavyoandika hivyo. Serikali yarudisha huduma za usafiri Kiswere Terminal. Kutoka Majira tuangalie
Hiyo kesi ya wafuasi Chadema ni ile kesi ya kina Halima Mdee wakati wanakwenda kuwachukua wenzao walikuwa gerezani. Sasa nilikuwa najaribu kusoma kupitia, wakasema kwamba hakuna shahidi aliyejitokeza
kusema kwamba ameshuhudia.
Sasa kama hamna shahidi maana hamna kesi hapo. Sasa ikawa jiuliza, kumbe hata wale waliokuwepo wakasema mimi sitaki kuwa shahidi. Haya mambo sitaki kuwa shahidi. Haya bana, kesi imefutwa hiyo. Tuangalie sasa Habari Leo.
Habari Leo kubwa inasema Samia asema Tanzania na Kenya ni wabia. Uhuru ataka ushirikiano badala ya kushindana. Majaliwa awapa neno wapiga kura Buhigwe kule Muhambwe. Na ndivyo inavyosema hivyo. Mdee wenzake wafutiwa kesi vurugu gerezani.
Haya, daktari anasema kula sana Hatari mwezi wa Ramadhani. Kula sana. Oh, pengine anaweza akawa na fidia.
Kwa hiyo kula inapaswa iwe kiasi.
Achukue ile package yote ana. Kwa hiyo daktari anasema bana, doze doze.
Tunahitimisha na hili Habari Leo katika kupitia chapa za leo, na tupate sasa kuangalia taarifa ya utabiri wa hali ya hewa.
Ndio.